Yes yo. Bana, hii ni muziki Lomoni bana, popote unapola kuitune in. Sanawari, Majengo, Ngaramtoni, Kijenge, Moshono, au sio bana?
Mhm. Sakina. Mhm.
Mbona wengine machizo uloloa na masia ila
Sina julo. Au sio bana? Ni vibe kama yote kwa sababu bana Machalii Watundu na Fido Vato tayari ndio wako ndani ya nyumba.
Yeah.
Umetoka kusikiliza pia Mobia Gongo, au sio? Ni moja kati ya tracks ambazo ni hit ya Machalii Watundu. Yo yo yo. Kwenye mic brother, brother, brother. Brother Fido ya ni aje Jose?
Yeah. Ni mzuka baba, ni gani?
Kama kawa.
Ni ente.
Karibu sana TBC Arusha Kindo muziki Lomoni.
Hakika.
Si ndio yale malomoni sana anaanza.
Hawa hapa. Si ndio mzee?
Brother Fido Vato.
Yo yo, wagwan.
Karibu sana kwenye show brother.
Asante sana baba.
Au sio bana?
Baba
Yes yes yo.
Naona mmeweka likiona ki CIA.
Majulo.
Nisikie
La milenyo, la milenyo.
noma noma.
Okay, so tuanze na Big Bro pale Fido Vato.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa ni Machalii Watundu umeamua kitu gani uliona kwa Machalii bana ukasema kwamba I have to support vipaji vyao ambavyo viko ndani yao na si wachali wengine, labda si wadudu wa dampo, si machali wengine. Kwa nini Jose na Tundu?
Hata Wadudu wa Dampo nimeshawasaidiaga kwa mwanzo.
Okay.
Wamesha rekodi sana kwangu.
All right.
Nimesaidia wasanii wengi tu.
All right.
Lakini hawa Machalii Watundu nimewajua siku nyingi sana.
Yeah.
Zaidi ya miaka 12.
Okay.
Kwa hiyo ni sio kwamba labda nimewajua juzi tu kwa muziki wao juzi.
All right.
Ni watu ambao ni wadogo zetu toka long time, toka na kutunako pale tulipoanza sina kwao ni wadogo walikuwa wanapitaga pale.
Yeah. Yeah. All right.
Tundu yuko kwenye muziki siku nyingi sana.
Yeah.
Ni kwamba tu labda kupata big explode.
Okay.
Na mimi pia nilikuwa na mishemishe zangu nyingine, unajua kuna time muziki ulikuwa unazingua nikavunga kiasi.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyorudi na Ololo nikasikiliza pia muziki wa vijana wangu, nikamwambia basi ndo time sasa tunafanya mambo.
True. Yeah. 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 First time ulikutana nao wapi bana?
Si first time ni siku nyingi, miaka 12 iliyopita.
Eh. Eh.
Mi first time nakumbuka ilikuwa ni Noisemaker.
Eh. Noisemaker.
Jose mdogo sana.
Yeah.
Noisemaker.
Mdogo sana, alikuwa anaongoza shule. Anaongoza shule za msingi.
Kweli? Ah.
Rekodi pale na
Eh.
Mhm.
Mabovu.
Eh.
na majizi mabovu kabla hajafariki.
Yeah.
Huyo anakuja pale anaongoza shule, naambia wewe nenda nyumbani mpaka umalize shule ndio tutakufanyia.
Eh.
Hata wote walikuwa wanakuja nyumbani kwangu wanaongoza shule wote.
Okay. So wewe ni kama daddy kwao.
Yeah.
Shawa kipaji chao kitu gani cha tofauti ulikiona ndani yao, yani ukaona machalia bana wana kitu fulani hivi ambacho kinahitaji kikuzwe cha tofauti?
Tofauti. Hawa machali unajua kwanza hii muziki wanafanya hivyo vitu wanaongea wanavijua, sababu wanaishi hayo maisha ya street kweli.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Mhm.
Wameyapitia hayo maisha yao, na ndio maana inakuwa ni rahisi sana yale maneno wao wanayosema ni ambayo ni maneno yako mtaani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanajua kuyapanga na kuyaleta.
Yeah.
Kwa hiyo niliposikia tu nikaona hapa hivi si ndio hivi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo watoto nikaona hawa ni vichwa hivi.
Okay.
Wanataka tu pushi fulani tu, sio hata pushi kubwa sana, kutokana wenyewe pia ni wazuri.
Wanahitaji. Yeah.
Unajua unaweza tu ukaangalia msanii fulani huyu anafaa msaada, huyu hapo utapoteza muda.
Mm.
Kwa hiyo nikaona hapa ni sawa kabisa na siwajui leo, nawajua siku nyingi.
All right.
Na nikaona ni muda wao, na pia Mungu naona pia amesema ni muda wao, basi ndio ikawa hivyo.
Yeah.
Kitu gani ambacho unajitofautisha wewe na watu wengine, wasanii wengine?
Mimi kila kitu
Mhm. Kila kitu unajitofautisha nao.
hawaniwezi kabisa.
All right.
Oh.
Brand ya Machalii.
Bao moja kwanza wanalala.
Okay. Yeah. Okay, tuzungumzie kidogo brand ya Machalii Watundu. Unaona sasa hivi imekuja fresh. Mategemeo yako ilikuwa ni hivyo yani mpaka sasa hivi tunapozungumza kwamba ukitamka Machalii Watundu unajua kabisa yani hivyo, yani iko on top pale.
Naamini mtu yeyote anaweza akafanya, lakini ukichukulia kama kazi mziki kweli.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
Lakini tukitaka kufanya ile kizamani zamani, oh sijui wakusanye tu machizi, fanyeni video tu hivi hip hop sijui ile, hatuendi mahali.
Yeah.
Mhm.
Lakini ukishaichukua kama ni business, inabidi hata video sasa mkae chini mnapanga scripture.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, true.
Sio ile tu tutafanya video kesho, kesho mmefika sehemu bado watu fulani hawajafika, sijui nguo fulani Siku hizi tunaandaa hata kabla ya wiki, tunajua itakuwa section hivi, section itatengenezwa hivi, hawa watavaa hivi, hivi vitafanyika kiprocess.
Yeah. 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 All right. Mm.
Kama tukikosa hata light moja mwanga hamna, hatufanyi video.
So Machalii, okay. So Machalii Watundu wako Vatoloko au ni Machalii Watundu kama Machalii Watundu?
Nani hao wenyewe ni mavatoloko.
Ni Vatoloko. Tunakumbuka pia Dipa alikuwa huko Vatoloko, still bado yuko Vatoloko.
Adipa ni vidiparato. Si unasikia dipa wewe aone anajitaja.
Rato. Lakini nakumbuka kipindi fulani alikuwa anajiita alitoka.
Ametoka Vatoloko. Yaani mimi nimemtoa.
Okay.
Mimi Dipa nimemfundisha muziki pale nyumbani kwangu.
Alright.
Kwa hiyo Dipa ya kwanza yenyewe amerekodia pale.
So siku Machalii, oh, so siku Machalii Tundu na Jose wanasema bana brother, sisi tunataka tuende sehemu fulani, utawaruhusu like hawezi enda.
Hawa kwanza yani hawezi enda. Yaani wao wenyewe hawafili kwenda huko.
Oh.
Unajua ni wale hawafili kwenda huko.
Alright.
Yaani ni watu wa hapa.
Wanataka wabaki na baba.
Hata waambie nendeni hawaendi.
Sawa.
Jose tushapataga, tushaendaga sana.
Yaani huko tushaishiki tukachukuaga na
Yeah.
Wameshaenda huko sana.
mamiani na makila kindo, lakini mbishi haziendi.
Okay.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nasema jambo lolote linawezekana hata kufanyia hapa, jinsi tu utavyofocus wewe, uweke userious wako wa kazi.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
Ukichukulia ya muziki ni kazi, basi utataka kuleta video nzuri kwa watu na ulete muziki mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo A-Town tuna wasanii wazuri, lakini wengi hawajajipanga.
Alright.
Ndio maana hata unaposema labda kwa A-Town nifananishe na mimi na MC yoyote, kwanza hata tufanani kisura, yani ni yani wengi kwanza ni walevi.
Eh. Kweli.
Oh.
Kwa hiyo yani ni tofauti.
Okay.
Alafu mimi mwenyewe sitaki mazoea nao.
Sawa sawa.
So inakuwa ni inakaa poa sana kama tungeelewa the mob mzima sasa hivi ya Vato Loco, cause Jose, yeah, mob mzima Jose Tundu Fido only Bunako.
Mobu Jose, Tundu, Fido, Tunako.
So this is the good news, eh?
Tunako, this is the new member.
Yeah.
Yeah, good news bana.
Ambayo ni good news ambayo inafunguka sasa hivi.
Bu.
Bunako ni member wa Vato sasa hivi.
Okay. Bunako.
Kuanzia sasa hivi utapotuona stage, kuanzia mashow makubwa yote utamuona Bunako.
Why bu? Kwa nini Bunako yani?
Bu, kwa sababu Bu is my nigga, Bu ndo mimi na yeye tulistart nako tunako.
Eh. Yeah.
Alright.
Ah. Yes, moja ya watu pia ambao ni waanzilishi wa Nako Tunako.
Nako.
Mhm.
You got here bro, Fido Vato.
Yeah. Na nakumbuka kuna posti moja niliona Instagram uliposti, nilimuona G alikuwepo kule na baadhi ya wasanii wengine, na kuna caption ukaweka ukasema zamani ilikuwa pogo hivi, lakini kuna vitu vimetokea.
Ile ilikuwa mimi G, Lord nini?
Yeah. So
The real Nako Tunako is me na Bunako.
yeah.
Sababu mimi ndo tulikuwa tunakaa ghetto la Kaloleni, tukaanzisha, si ndo tulikuwa wapiga tizi.
Yeah.
Kwa hiyo Lord alitoka Soweto akaja akahamia hapa.
All right.
Bunako alikuwa anakaa makao mapya, anauza supermarket.
All right.
Kwa hiyo ile crew iliundwa pale, lakini real Nako Tunako is me na Bu. Kwa hiyo sisi ndo tulianzisha pale yani.
Oji sana.
Lakini hiyo mambo iliyotokea baadaye fresh, lakini mimi mpaka sasa hivi mimi na Lord ni fresh, si ni ndugu.
Oji sana. Yeah. Yeah. Good thing.
Lakini ndo maana utaposikia labda nasema weusi mayoyo.
Yeah.
Hiyo sio Lodai, si nimekula kwa wao.
Au sio?
Ndio maana unaambiwa kule is not kwa ololo.
It's not, yeah.
That's my blood, yule ni mwanangu mwanzo mwisho.
Yes.
Yeah.
Okay.
Okay, kupitia nambari za simu 07
737 0096 96. Tupige pia story na tuko na Machalii pia Jose na Tundu.
Sema tu.
Yo Jose.
Baba, niente baba.
Yaje bana. First time bana brother bana Vato anakuambia bana mimi nataka bana niwasimamie muziki wenu nini. Ilikuwaje? Ni kwanza nataka kujua before that. Wewe na Jose mlikutania wapi au mmekutana Fido aliwakutanisha?
Mimi ningependa hii Tundu angelijibu.
Tundu ni mtu msogelee ukipaza hapo hivi ni aje. So inakuwa inakaaje hiyo?
Sikujibu kwa nini wewe sikujibu?
Amna, sasa kipindi si unajua tuko kwenye kipindi mjomba.
Ah, tuongee kipindi.
Yeah.
Unajulo.
Eh.
Ni mtu wenzetu.
Kutanisha yani kwa ufupi, yani watu watakuwa wajue, yani sio raha, sio kama watu wengine wanaimba eti unaimba kwa sababu unasikia raha. Sisi hatusikii raha, si maisha magumu ndio tukutanisha sisi, yani tukawa tunaweza kuimba kitu kinachokubalika na mtu wote, kwa sababu tunaimba mziki, yani mziki ni wa mtaani, yani mtu wote anaweza kuimba tu baridi, lakini sasa sisi tunaongelea mtaa kama mtaa, tumetoka wapi, tunaongea ukweli.
Wewe na Jose, yeah. Yeah. All right.
Yani kama ukisikia mobi ya gongo tunajua mobi ya gongo maana yake nini. Yani wakisikia watu wa mtaani wanajua, mama mtu mzima, mbaba, kama uko Arusha au mkoa wowote, kama umeishi maisha ya kimaskini, unajua.
Wanaelewa. Yeah.
Sisi tunaongea Tanzania, tuongelee sijui Marekani, hatuigizi hivyo, tunaimba vitu vya ukweli. Na kile kitu tukuchamisha sisi hapa ni ukweli, unajua.
Yeah.
Yaani ukweli ni kwamba walikuwa wamebaki machali wawili Arusha ambao walikuwa wamehaso kwa muda mrefu.
Yes.
Tukianza kusema kuanzia mwaka 2009, 2009, 2010, baada ya Dogo Janja kutoka, machali ambao walikuwa wanateseka kwenye game ni Jose G na Dogo Tundu. Track zipo. Yaani ndo machali ambao tulikuwa tunaingia studio na mabrother, hamna machali wengine. Kwa hiyo sasa sisi tulikuja kukutana baada ya kuchapwa sana na shida, baada ya shida kutupiga tukapata akili kwamba sisi wasanii turudi sasa kazini.
Mtaani.
Kwa hiyo tulirudi kazini, watu wakashangaa, vipi mbona tu ana trend?
Yeah. Yeah.
Kumbe sisi ni kama Diamond tu, tuna miaka 12 hadi 15 kwenye game.
Kweli.
Kwa hiyo sisi machali watundu kile kutukutanisha ni shida. Ni ukipigwa sana shida unakumbuka kitu cha
Unajua wewe unatakiwa ufanye nini? Yaani ukichapo unajua nini kinatakiwa kufanyika.
Au sio bana?
yeah.
Alright.
Yeah.
So vipi sasa mipangilio 2021? Naona pia ngoma zinaenda nini fresh, brand imekuwa kinoma noma yani.
Si ndio mzee?
Yes, yo. 2021 tunategemea labda kitu gani? Hivyo.
2021 moto ni ule ule.
Mtu ni ule ule.
Yaani moto ni ule ule, hamna kupoa.
Yeah.
Kazi ziko za kuzidi, stoku zimeshiba.
Yeah.
Ila kati ya mwezi wa 3 mwezi wa 4 patakuwa na video mbili tutakazo release kwa pamoja kwa siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wasitulize pressure, wameulizia sana mangoma.
Okay.
Lakini pia tunaposema Watundu tunamaanisha watu ambao wamepitiliza baadhi ya mambo, si ndio? Tukio gani ambalo Watundu mlifanya mpaka dunia ikasema hawa watu tuwaite Watundu?
Matukio ni mengi. Kwanza si
Kwanza tulikuwa waizi kabisa. Usifiche, unajua usipotoshe jamii.
pale tulikuwa waizi, tulisha wasio kama sisi
Yaani watoto wasiwe kama sisi. Yaani unaposikia machali watundu usitake kuwa kama machali watundu. Yaani sisi tuko kwa ajili ya kubadilisha jamii, unajua.
sana, wapende tu nyimbo zao.
Sisi tumeamua tufanye mziki, tofauti na mziki tungekuwa vibaka, unajua maisha ya Arusha mwenyewe.
Yeah.
Sasa sisi kilichochokoa ni mziki, yani kujitahidi kwenye kazi tunaofanya, na mziki ni kazi. Kwa hiyo kijana yoyote akiweka nguvu zake kwenye kazi anaweza, lakini akiweka nguvu zake kwenye kama
Yeah.
Uwizi, pombe, uraibu, anapotea.
pombe, uraibu, anapoteza. Yaani vijana tunawaasa sana wasiwe watundu kwenye kufanya ujinga, wawe watundu kwenye kufanya maendeleo.
Kitu gani ambacho kilikufanya ujisikie vibaya wakati unapoanza mziki? Yaani neno gani ulitamkiwa ukajisikia vibaya ukasema sasa hivi naacha mziki kabisa sifanyi?
Sijawahi kujisikiaga vibaya kwa sababu ngoja simsikilizaji mtu, nilikuwa mbishi sana.
Okay, so tunataka kupata ladha kidogo bana, au sio bana? Yes, so kabiti iko karibu, tufanye something. Au kuna ile pia nyie ni comedian. Kuna ile style fulani mnaongea ilikuwa nilishai kuiona.
Yenyewe ni malanguage mseme ni lugha Arusha.
Ile comedy ile.
Hebu tupeni kidogo.
Arusha unajua ule bamnyo. Hapa Arusha bana kuna makabila.
Yeah.
Unaweza kuona Arusha ni ndogo lakini ina makabila yake sasa nikuambie.
Lakini kabla tujaendelea kwanza jamani tafadhalini. Sawa. Kuna mtu hapa katuma message anasema vipi hapo na wakubali sana au matalii kinoma. Kama kuna ambaye hajaoa, embo anitafute sasa. Mimi hapo.
Bado tuko chini ya miaka 18.
Kuna mtu ambaye yupo single.
Tuko chini ya under 18.
Sawa.
Hairuhusi.
Sura.
Hairuhusiwi. Kwa hiyo jamani umesikia huku jamani, hawaruhusiwi, wapo chini ya miaka 18.
Au ndio ile mkasema futa namba.
Twenzao. Twenzetu ndo.
Au sio bana? So tupige freestyle kidogo hapa kidogo, tuko na Machalii Watundu zine house.
Yeah. Yeah.
Yes, yo.
Umempenda?
Ndo tulivyo.
Mchalii Watundu na Fido Vato.
Yeah.
Oh shit.
Kuna ma instrumento.
Yeah.
Yeah.
Nimempenda umededi.
Yeah. Yeah.
So this is how we roll. Fido.
Yeah.
Yeah.
Yes, what it is.
When I'm saying Machali, just say Watundu.
Lomoni.
Machali, Machali.
Watundu. Watundu.
When I'm saying Machali, Watundu. Machali, Machali.
Watundu. Watundu.
Ugali ni ngaa, makuku ni cheche. Huku kwetu ni dona atupiki ubweche. Kutunduliza, kadundulizege. Kapigege makazi, kabebage mazege. Hey, obedi, madazi wape bwara. Mbaya ni mbaya, amnaga nzuri mbaya. Rozi, nilishamuitanga, akaleta mapozi nikachoma vua. Eti sijajipanga, nikararua yote nikatupa mbali kanga. Jose, kweli utawezana? Nkajibu nawezana, lafu sende kutangaza. When I'm say VL, just say Vato. VL, VL.
Vato.
But
When I'm say Fido, Say Vato, Vido, Fido,
Water. Water.
Tulichezaga mimi na kili nikiwa na miaka 6 nishapandishwa kuti.
Yeah.
Nasikia kuna authority madisi salamu zafikie familia na janjaro uweze bale na mteni weni mzuri sharo baro sone mimi sharo
Naro, Fano Baro, mimi mwepesi walo.
Yeah. Yeah.
G, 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 G.
It's like Big and Tupac when I'm Machiavelli.
And now Machiavelli.
When I told you be back, I be back for real.
I be back for real.
This is kudanganya me so Jesus.
Me so Jesus.
I was nako tunako, now I'm back with Sikia media kwa kipenge unaosikia media wanati ninachoko tu
And now fuck loco. Media kibenge street. Media wanati na biti. Anaimbia mabinti.
siku hizi bongo kitaka kutoka lazima tafute kiki.
Lazima
Kuna waliogushwa
wacha wakasema ndichi.
michezo kwa babu.
Kinoni toka biti.
Yeah.
Yeah.
Dadi na wana, dadi na wana.
Okay. Nimesikia hapo siku hizi kutaka kutoka lazima utafute kiki. Hivi hip hop unaweza ukatafuta kiki brother Fido?
Kwa kutosha hapo natafuta hapa town.
Okay, by the way, siwe case eh? Ngoja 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 tuweke wazi hapa. Maana bana sifa moja ya Chuga hatukufichi fichi,
Yeah. Yeah.
Yeah.
haturembi mwandiko.
Tunakwambia ukweli.
Yeah.
Bana kuna issue moja hivi bana tushasikia sikia sana nini.
Mm.
Imeshasikika sikika nini kuhusiana na mchizi fulani hivi bana, tunasikia bana DC ipo.
Yeah. Yeah.
DC ipo kati yako Fido Vato pamoja na ni msanii eh?
Mm.
Ni msanii, hamjasikia wewe?
Mm.
Umesikia?
Ndio tuambie sasa.
Ngoma zake mmezisikia?
Kuhusiana na ngoma.
Ana hiti.
Kwa sababu hatujawahi kufanya naye bado interview na hajawahi kuleta.
Yeah.
Amjui nyie hata ngoma yake hata moja.
Je, mjibu.
Nisaidie, ngoja namba niongelee hiyo.
Yeah.
Kuna wale haters walikuwa mtaani na sio kwamba unajua unapokuwa una rise lazima kuna haters wapo.
Yeah. Mm. True.
Alafu kwenye game pia sisi hatuwezi kusonga bila haters.
Yeah, true.
Umeona?
Lakini
Kwa hiyo kwa watu kama wale unavyosikia vitu kama hizo, wale ni watu ambao lazima tuwapange wazilete, unajua?
Okay.
Wale ni watu wadogo sana.
Au ndio hizi kiki.
ni nani?
Au ndio hizi, mimi nataka kujua.
Sikiliza.
Mmemsikia ni nani?
Yaani wale ni watu ambao, yaani wale sio msanii.
Mtajeni sitaongea, unajua wewe meni.
Sio msanii.
Alright.
Hebu twende.
This is hip hop.
Nani unasikia?
Basi mtaje.
Yeah. So bana tuweke tu wazi baina ya
Yeah.
Ngoma hip hop
Fido Vato baina bana ya Fido Vato na Davan
Yeah. Yeah.
ndo nani huyo?
Lava Trapman.
Trap.
Mbona simjui?
So huyo bana.
So
Ni nani sasa?
Kwani
Ni msanii?
jina kwenda jana. So huyo bana.
Unajua ni msanii ni nani?
Sio mmoja anaitwa nani?
Nani?
Kia.
Umesema Diva?
Fido, Fido.
Au umesema Diva?
Fido, sikiliza huku.
Okay.
Kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji anasema hivi, mimi nataka kumuuliza Fido kwamba kuna siku nilimsikiliza kwenye interview fulani akamtaja Diamond kuwa ni mmoja kati ya msanii anayekubalika, anayemkubali.
yeah. Yeah.
Je, ni vipi kuhusu collab yake na Diamond? Tunategemea au tusitegemee?
Yaani tegemeeni yani. Unajua kwanza yani hapo ndugu wangu.
Aha. Kwa hiyo umejibiwa swali lako, lakini swali lingine nauliza ni hivi, siku hizi hakuna freestyle Arusha kabisa, yaani kumepoa sasa hivi tu tunaona Mwanza, Morogoro, Mbeya.
Ndio.
Je, tutafanyaje ili kurudisha ule uhalisia wa Arusha?
Zipo zinafanyika SUA.
Freestyle
Ajaja kabisa SUA inaelekea huyo.
Kijenge juu ya
Yeah, no, sasa hivi ni kijenge inafanyika
Inafanyika inafanyika hapo Manyema.
inafanyika?
Via.
via via.
vile.
Via.
Watu wanajaa hivi.
Yeah. Kwa hiyo msikilizaji umepata jibu.
Na nakumbuka bana, yeah.
Tafute ramani.
Alright.
Alafu acha nikusaidie pia, tulivyokuwa katika zile pita pita zetu sisi huko duniani huko, tulishakutana nazo, tushaingia kwenye vipindi ambavyo wanakuwa ndo wanaonyeshaga ndo wakali wao wapo, ila vile vipindi vinatakiwa vivipostiwe kwenye mtandao, ya kwetu si liminywa.
Oh.
Kwa hiyo ukiona watu kama wale vile, nao ni wanakuwaga wakogo kimatabaka sana, na ndo wanakuwa wanashikilia ile, wanakuwa wameshikilia mambo mzima ya mapromotion,
Okay.
Lakini freestyle.
wanapush kwa kutumia hela nyingi. Ndio maana unaona ile unaweza ukaisikia vile, lakini street haipo kiivo, mtaiona tu kwenye media trending nini, lakini mwambie mtoto aipite.
Yeah.
Okay, swali lingine
Alright.
Yeah.
Watundu.
Yeah.
Katika mnaanza game, si ndio? Game chugi, yani sisi mmesafa.
Lakini umeshamaliza na huyo msanii ambaye ana hiti ambaye
Ile hayupo.
Wewe msanii naona kama mmeiminya hiyo.
anasema
Wewe msanii.
kama ana hiti kama kwangu nimeniambia nasimama.
Mimi sikia, mimi na neno moja kusema kwanza kwa mapresenta wote hapa. Sikia.
Kama kuna mtu atatokea ataongea kuhusu Fido au kuhusu Watundu, yani awe makini kwa sababu mtu anapomwongelea Fido afu mimi ajui namchukuliaje,
Awe na hiti yake. Lakini jibu ulonipa
Oh yes.
itakuwa sio vizuri.
umeniambia wewe mwenyewe hujui nyimbo.
Ni
Wewe mwenyewe umeniambia hujui nyimbo yake hata moja.
hata ni
Unasema humjui mwenyewe, vita huko.
unamuongelea.
All right, all right.
Wewe mnashindana na upepo.
Okay.
Okay, swali langu linabaki pale pale kati yako wewe Watundu, tunaongelea Watundu.
Yeah.
Yeah.
Watundu ukiachana na Fido Vato. Aso zenu yani katika ile kuwaso, katika kutafuta njia, katika kutafuta yani sehemu ya kupitia. Tukiachana na Fido Vato, ni nani mwingine ambaye mmeshamfuata? Maana tukiongelea Arusha, Arusha ni kubwa, Arusha ni pana.
Tuna Spark Dog, tuna Def Extra,
Kuna Spark Dog, the Sefextro,
Def Extra, Def Noisemaker.
Okay.
Noisemaker, yeah.
Sawa.
Yeah, tuna Oki.
Okay.
Oki.
So vipi walikuwa na mchango gani katika game yenu nyinyi?
Yaani hao ndo baada ya sisi kuja kusogea kukutana na Fido na kukutana na Defu, yaani wale ndo waliotujenga.
Ndio
Ndio waliotujenga naweza nikasema. Maana DX ndo kwanza kuturekodi sisi hapa.
Okay.
DX ndo kwanza kutuambia wewe ingia kwenye hii. Na aliyetuambia kwamba mstari huu na huu unatakiwa uingize huu na huu, weka huu na huu, alikuwa ni Fido na Spark Dog.
Spark Dog.
Maana mimi ngoma yangu ya kwanza kurekodi nimerekodi na Spark Dog mdogo. Dogo Tundu pia amerekodi ngoma gani?
Shaliara hapo
Dogo Tundu ametoka 2010 amerekodi Chaliara, ndo hapo akaingia Majembe, mimi nilikuwa niko na KCK.
All right.
Okay.
So right now,
Kutoka KCK nikarudi tena Vato. Maana wote ni familia kama Fido amechezea mtaa mmoja wote Ololoe na Spark Dog, kwa hiyo ni brother ambao wote wametulea.
Vato.
yeah.
Okay.
So right now bana, tutoke lolote wenzetu mpaka Orkokola afu tu enjoy na Orkokola.
Kokola.
Au sio bana? Orkokola hii hapa.
Watu.
Yeah, I city. Yeah, I city. Roll another one. Roll another. Olko Winya. Olko Cola, Olko Winya, Olko Cola, Olko Cola, Olko Winya, Olko Cola, Olko Cola. Plug in. I was born a city. Tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola. What? I was born a city. Tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola. Najivuta olko winya, kudinya na kufinya, fasi ya mapendo pembeni kwa koko, kitu cha ndandu pulizia cha bumazishi, teleza kama fishi, kipakwe mate kizamishwe ndichi. No Coca-Cola, tunakula Coca-Cola, dawa ya ukimwi, corona na Ebola, vitu vinawaka bila hata sola. Hiki tu no majomba, hiki tu ni kimbola, hiki tu ni Sodoma, hiki tu ni Gomora. Gomora. Roga ni kiroge, urogwe urogwe. Ulize madenge. I was born a city. Tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola. What? I was born a city. Tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola, tunavuta Coca-Cola.
Okay, here we go.
Hata kupanga lifti.
Ah, mambo ya mzungu huwezi kufanya nini?
Akanishika hivi ananiambia nini?
Serikali yenyewe soda kwenye friji yani, soda kwenye friji sijua mambo ya wazungu tena.
Bablinko.
Ehe.
Ni Fianko.
Ni Fianko baba twenzetu.
Sawa.
Ehe.
Awambie kitu kimoja.
Maelekezo ulikuwa unabongadi.
Kweli
Kweli.
Ni kitu.
Maelekezo nimeambia jivute kwenye kipasa.
Unatupa freestyle ya mwisho.
Ah, alikuwa ma freestyle ya bahati basi mama
Ni makapela nini babu?
Au sio bana?
Dogo Tundu, unaona wana tripping every day.
Nawaona wa masnichi and I don't know what they say.
Wanna play,
but they can't ni Watundu everywhere.
Anyway, mimi naona mpaka studios wanna play.
Wanna pay nyimbo za Ma DJs our play.
Hawa play level zetu ngori hawasogelei.
So I say
Nasikia street weed imepanda bei.
tabidi chute tabia turudi chachi tuka pray.
Alright.
Lakini kabla tujamaliza bana, ya kwake Fido hapo jamani.
Kizazi, kizazi, kizazi.
Ni aje hapo mjengoni Oji, mwambie Fido anikongee kidogo bero, mi face to face itakupopoa kweli.
Face to face, hip hop bila bero, hiyo ni mipasho.
Kwako Fido.
Don't talk to the internet, ni mieyusho.
Tumsikilize Fido.
Pero face to face, pero
Me, me, face to face,
Yeah.
hip hop itakuwa ni mipasho.
bila bero, itakuwa ni mipasho. Don't talk to the internet, ni mieyusho.
Unataka kunibero mi njoo face to face.
Face to face.
Okay, so Jose on Instagram wanakupata kama nani? Tofauti na page ya Machalii Watundu.
Pale hivi unaipata Jose G underscore TZ ambao ni
Yeah.
Yeah.
JOSE G underscore TZ.
Okay. OG sana. Tundu.
Mimi hapo nanipata kwa dogo Tundu underscore TZ.
Okay.
Hapo hivi kuna picha ya Fido hapo, kuna picha ya Fido account yangu kwa sababu dogo Tundu wako wengi.
Okay bro. So hii chapter bana.
Nakuwa kizazi Fido.
Hii chapter bana Big Bro Fido tufungie hii chapter
Yeah.
Yeah, twendeni zetuni wanene.
kwa leo. Oh yes.
Hiyo ndio kama tuachie some instrumental au
Wow.
Mimi nataka nifunge na knowledge.
na knowledge, eh?
The knowledge.
Knowledge ya kuwapa wadau wetu wa Arusha
Okay. Sana sana.
Yeah, true.
kuliko kurap tu.
Okay, yeah.
Here we go.
Kwa sababu sasa hivi pia mziki, ukiangalia mziki wa Arusha kweli unakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka pia makampuni ambayo yako hapa.
Yeah.
Unajua makampuni mengi yako hapa lakini yako kifeki.
Yeah.
Unaambiwa kampuni kama Coca liko hapa au sio kampuni la nini au nini, lakini orders zinatoka wapi?
Mbele.
All right.
Kule. Kwa hiyo tungependa hizi kampuni za hapa sasa zituandalie wasanii matunzo yetu sisi wenyewe na matamasha, kwa sababu kweli mziki Arusha watu tunaweza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ningependa wadau wasiogope sasa hivi kwamba labda hela yao itapotea itaenda ile kichuga eti, tunafanya mziki tofauti sana na tuna stoku ya hatari ambayo ya kuweza kupambana na industry ya mziki.
Okay. Okay, sawa, tuko na Jose G pamoja na Dogo Tundu pamoja na Fido Vato.
Yeah.
So tukiangalia swali lingine kwa Machalii Watundu.
Yeah.
Kitu gani ambacho mlikuwa hamna, si ndio? Lakini right now una feel kwamba nilipotoka bwana nilikuwa ni hivi na hivi, lakini sasa hivi nimefika hapa nina hichi na hichi.
Kwanza kikubwa nachomshukuru Mungu, nimetoka mtaani, nimetoka maisha ya mtaani, yale yalikuwa maisha ya ovyo. Sasa hivi niko na naweza nikasema nimekuwa wanaita brandi.
Okay.
Jina langu sasa hivi mimi nimekuwa hata brandi. Naweza nikatokea mahali na nikapewa heshima yangu. Kwanza kupewa heshima tu. Pia hicho ni kikubwa sana. Na tension kubwa kuchukua kwa watu sasa hivi, watu wanakuwa wanakaa wanakusubiria wewe, wanakuongelea wewe, wanakuposti wewe.
Okay.
Hicho ndio kikubwa tu ndio ambacho naona ni kikubwa sana.
All right. All right.
Kwako Fido bro, sogelea mic kidogo.
For real, niambie dada.
Yeah. Aya, hapo tena msikilizaji kauliza swali. Oyo Fido Rambo.
Yaani maswali yako yaisha.
Yaani leo ni kwako tu. Dunia inakusupport, dunia inakujua.
Najua yaani wananitaka.
Anasema hivi, oyo Fido Rambo, kuna jamaa anajiita Fido Fido, vipi unamnyaka? Juma Jux hapa.
Mungu amsaidie.
Okay, kwa kuongezea hapo hapo ngoma za all right.
God bless him.
Mimi nataka umjibu swali, kwa nini amsaidie?
Do you know him?
Lazima yeye namsaidie kwa sababu kwanza kaniita jina langu.
Anatumia brand ya mtu mwingine.
Kwa hiyo Mungu amsaidie sana, anazidi kuni explode.
All right, so
Anasema au Masela nimeelewa hivi, mimi Mary wa Olturoto.
all right.
Meweka na jamii.
Sawa kabisa, gwara mingi Mary.
Brother Fido, ngoma za Machalii Watundu wewe unazipitia wanapokuwa wanaziandika, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine maybe maneno, una ushirikiano wote katika kutunga.
Lazima nizisikilize ngoma nyingi tunarekodi pamoja studio.
Yeah. Na tuki okay.
Nizisikilize. Na haziko mbaya.
All right.
Zote nazipenda sana.
Okay, producer anofanya anaoandaa mikono yenu na anaye yani ambao anaelewa chemistry au inakuwaje yani?
Link, touch, tuna chemistry fresh.
Let touch Boblinho.
Ni watu unajua hamna chemistry nzuri kama mnasikilizana na producer mfanye kitu hichi.
Okay.
Lakini sio ile producer imba basi wewe.
Au utakuja kesho.
Unatakiwa pia umpe producer msuka asikie kweli kitu ni kazi.
Au sio?
Kwa hiyo tunapokaa na Link au na DX tunajua ni kazi. Ndio maana sisi tunapofika noise hata awe nani huko ndichi atatoka.
Yeah. Sawa sawa. Bana.
Naambiwa wazee wameshafika hapa.
Yeah.
Ayeya.
Muda wa kazi.
Okay.
Sasa tunashukuru sana Masni.
Yo.
Tuko nje ya time man. So brother Fido, asante
Yeah.
Niambie mwanangu.
sana kwa kuja kwenye show.
Kweli.
Yeah, karibu sana anytime, hapa ndo home, tuna support nyumbani.
Ndo tulivyo.
Lazima
Kitu kaa hiyo ni Sunday tutasomana pia pande fulani za Koko nini.
nimefurahi sana. Sawa.
Kinyamwezi kinyamwezi.
Machali, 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 machali pia shout out pia kwa kuja.
Lakini pia jamani, dunia bado inatamani kuwajua na kuwajua zaidi.
Yeah.
Fido anapatikana kama nani?
On Instagram maybe.
Yeah.
Instagram yangu ishafungiwa kama mara 10.
Inatumika sasa hivi kwa official Fido Vato.
Inatumika Official Fido Vato.
YouTube.
YouTube
YouTube Fido Vato.
Alright.
YouTube Fido Vato, afu Instagram unaandika official Fido Vato TZ.
Huyo ndo
Utakuta
Sawa sawa.
naitumia.
kuna picha imewekwa na nilivi kama ua mdomoni.
Sawa.
Maua, maua, maua. Okay, sawa.
ndo tulivyo.
Okay, inakuwa inakaa poa sana bana.
Hatujaenda la fraud by the way.
Kuna issue moja hapo hivi bana, nataka ni tuongelee bana, issue ya ni ya mwisho.
Ya mwisho hiyo basi.
Bana, nani ana bleach baba yako?
Tukasikia nzuri mbaya.
Yeah?
Machali, ni nani huyo anagongea shisha?
Maji ya mocha. Si maji ya mocha.
Nani? Nani?
Maji ya mocha. Mocha.
Yaani
Mocha na chacha
Moshazi ni chali yetu, sio kwamba sio maana kwamba mmewekwa.
Ana ngoja.
yetu. Umempa sharo.
Nani anagongea shisha?
Huyo mazi.
si ndo demu wake?
Manzi yake.
Kwani mjui?
Nani huyo?
Huyo mazi mmoja huyo ni famous.
Acha bana.
Huyo mazi.
Ambani ndo atemeke, ambani ndo atemeke.
Kuna Amina Bibi, kuna Amina Fuvu.
Hadi jambo.
Hao mamazi.
Stori zake hatumalizi leo.
Okay, ai pia ni track ambayo imefanya fresh na ai pia ni track ambayo pia ina views wa kutosha wazee.
Okay.
OG, ushaicheki hapo hivi?
Yeah. Hii nimeicheki.
Na kulikuwa pia kuna process moja hivi kati ya Machali, ile event yao ya kwamba kama huja subscribe channel yao walikuwa wanakufanya kwa namna yote usubscribe. Hii kampeni inaendelea.
Ile kampeni sasa hivi imekuwa ni automatic kwa sababu mtu anaelewa kwamba ukikutana na wakali kama huja subscribe afu amekusoma huyu haja subscribe, unajua inakuwa mbaya. Kwa hiyo inakuwa ni automatic, lazima usubscribe kwenye ile channel ya Machali Watundu. Kama huja subscribe unakuwa hujakaa kijanja, hujakaa kichuga, hujaenda na teknolojia na sanaa na utamaduni wa Arusha.
Ukienda na wakati.
Okay, kwa IG.
Okay, so tunaenda kusikiza nzuri mbaya na ya mwisho pia. Asanteni sana kuja kwenye show bana. I say big bro na appreciate kinoma. Kwa nini mliita nzuri mbaya?
Kwa sababu mbaya ni mbaya, mnaga.
Nzuri mbaya sio vitu vyovyote unavyoona vizuri basi kwa nje hivi ni vizuri.
Alright.
Unaweza kuta tu mtu ni mzuri lakini anayo roho mbaya.
True. Nimekubali hiyo.
Usijaji tu eti hii ni nzuri basi ni nzuri.
Na pia unaweza ukakuona kitu nje ni kibaya na ukakiogopa kama vile watu wanavyomuogopa Fido. Yule alikuwa anasema muogopa Fido. Angati mbona ni binadamu tu.
Okay. Mbaya hii hapa bana, enjoy nayo. Hii ni TBC Arusha Muziki Lomoni. Baada ya hii hapa DJ Lee anafuatia kwenye zile playlist 1. Kaa na sisi au sio bana?
Ndo tulivyo.
Yeah baby.
Boblinho Mzuka.